Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, wakati akitoa hotuba baada ya kuapishwa kuwa rais kwa muhula mwingine, ametoa wito kwa nchi yake kuungana na kusonga mbele. Marekani inalenga kuongeza muda wa sheria ya biashara nafuu na Afrika AGOA iliyotiwa saini mwaka 2000. Haya ni matangazo DUNIANI kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hapa studioni ni mimi Mary Mgawe na tutakuwa sote kwa nusu saa nzima ya matangazo ya hivi leo. Tunaanza na taarifa hapo Afrika Kusini kwamba Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa nchi kusonga mbele kwa pamoja wakati akitoa hotuba yake alipokuwa akiapishwa kuongoza nchi kwa muhula wake wa pili huko Pretoria. Ramaphosa ameapishwa leo baada ya chama chake cha ANC na kulazimika kufikia makubaliano ya kuunda serikali ya muungano mwishoni mwa wiki iliyopita. Jaji Mkuu Raymond Zondo aliongoza kiapo ya Ramaphosa mbele ya wabunge, viongozi wa kigeni, kidini na kitamaduni, huku wafuasi wake wakishangilia katika majengo ya serikali kuu Union Buildings. Wabunge walipiga kura kwa wingi kumchagua tena Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 wiki iliyopita baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Mei 29 ambao hakuna chama kimoja kilichopata ushindi mkubwa kuunda serikali peke yake. Takriban viongozi wa dunia 18 walihudhuria sherehe hizo wakiwemo marais wa Nigeria Bola Tinubu, Angola Joao Lourenco, Hotuba yake alisisitiza kwamba kuundwa kwa serikali ya muungano kuwa ni mwanzo mpya.
As we enter another era in the life of our nation.
Wakati tunaingia katika enzi mpya ya taifa letu, ukakamavu wa demokrasia yetu umepitia mtihani mwingine, na watu wameamua kwa sauti moja kwamba wanachagua amani ya demokrasia dhidi ya migogoro, vurugu, mbinu zinazokwenda kinyume cha demokrasia na katiba.
Wakati hayo yakiendelea Afrika Kusini ni kwamba hapa Marekani inalenga kuongeza muda wa sheria ya biashara nafuu na Afrika AGOA uliotiwa saini mwaka 2000. Wito wa kuongeza muda unatolewa na pande zote mbili, huu ikiwa ni wakati muhimu wa kuangazia hatua ambazo Marekani na nchi za Afrika zinaweza kuchukua ili kuimarisha biashara na uwekezaji. Katika hafla iliyofanyika katika kituo cha Wilson hapa Washington DC, Seneta Chris Coons alijadili sheria ya kuboresha AGOA kwa pande zote ili kuimarisha na kupanua AGOA hadi mwaka 2041. Mwenzangu na hapa anatuarifu.
Sheria ya ukuaji na fursa za kiuchumi barani Afrika AGOA inakabiliwa na mjadala wa kuipitisha ukiwa na maendeleo makubwa na mijadala inayoendelea ambayo inatoa fursa kwa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kupata soko la Marekani bila ushuru wa bidhaa zaidi ya 6,500 inatarajiwa kumalizika muda wake mnamo Septemba mwaka 2025. Juhudi zinafanywa ili kuongeza na kuboresha mpango huu.
And I think the STIP negotiations with the United States and Kenya are a promising start.
Kundi la wataalam na seneta wa Marekani Chris Coons walishiriki mjadala katika kituo cha Wilson kuhusu mpango wa AGOA, jinsi sheria inayopendekezwa inalenga kuongeza muda wa AGOA kwa miaka 16 zaidi hadi mwaka 2001 ili kuendelea kukuza ukuaji wa kiuchumi na biashara.
Serve as a first step towards the negotiation of a comprehensive free trade. The Biden administration has taken a different approach than every administration after Reagan in terms of investing in the United States, restoring manufacturing, onshoring and friendshoring.
Utawala wa Biden umechukua mtizamo tofauti kuliko ule uliochukuliwa na utawala baada ya utawala wa Reagan katika swala la kuwekeza nchini Marekani, kurejesha viwanda ili kuendeleza ushindani wetu na China duniani kote.
Our competition with China globally has refocused the United States on industrial policy in a way that was unthinkable 10 or 20 years ago.
Pia imeelekeza tena Marekani kwenye sera ya viwanda kwa njia ambayo haikufikiriwa miaka 10 au 20 iliyopita.
I think AGOA can be a complement to that.
Marekani aidha, jinsi inavyoweza kuwa mshirika wa kibiashara mwenye nguvu na anayetegemewa zaidi wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ili kuzima makali ya China na Russia wanaoonekana kulitupia jicho bara la Afrika kwa undani.
I think we cannot abandon
Ninadhani kuachana na matarajio ya mikataba ya biashara ya hali ya juu na iliyokomaa zaidi kama vile mikataba ya biashara huria na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara.
more advanced and mature trade agreements like free trade agreements with sub-Saharan countries. And I think getting AGOA done first lays the foundation for a broader
Nadhani kukamilika kwa mkataba wa AGOA kunaweka msingi wa mazungumzo mapana.
where we look at how the United States can be a stronger, more reliable trade partner to sub-Saharan Africa.
Realm of digital technologies.
Kuna uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na rais aliye pia mkurugenzi mtendaji wa Corporate Council on Africa, Florizelle Liser, akitaja mafanikio ya AGOA katika kufungua nafasi za ajira na kukuza maendeleo ya kiuchumi barani Afrika.
And it's an emerging area that is of increasing priority for all of us globally. And actually we hosted two, on two stages, there were 10 agreements signed that totaled
Small businesses.
Biashara ndogondogo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Marekani. Ingawa tuna mashirika mengi ya kimataifa, biashara ndogondogo ni muhimu sana hapa Marekani. Ni muhimu kwa usawa katika bara, na kwa kuzingatia Waafrika waliopo hapa Marekani, vilevile ushirikiano ambao tunauona ukiendelezwa kati ya wafanyabiashara wa hapa na barani Afrika. Biashara zinamilikiwa na wanawake na wachache hapa na barani Afrika, kuna uwezekano mkubwa wa wao kuja pamoja na kushiriki katika maswala ya biashara chini ya lengo, na tayari tumeona hili. Kwa hivyo tunaunga mkono.
And startups can do in the AGOA space.
Kenya hasa imekuwa ikijihusisha kikamilifu katika mazungumzo na Marekani ili kupata masharti mazuri ya kibiashara na kuimarisha uhusiano wa kiuchumi chini ya AGOA. Mijadala ya hivi karibuni kati ya maafisa wa Marekani na Afrika inasisitiza umuhimu wa mkataba wa AGOA, Uganda pia ikilenga kujitosa kikamilifu.
We not only have the
Tu kuwa na rasilimali, tuna idadi ya kubwa ya vijana wengi duniani. Mfano, ukichukua Uganda, asilimia 80 ya raia wetu ni chini ya miaka 30, na pia tuna rasilimali ya kuhakikisha tunatoa bidhaa bora, lakini ukiangalia kwa kweli tuko katika nafasi nzuri ya kuongeza ubora na kuongeza wingi na kuzalisha bidhaa na kutoa ambazo ni nzuri katika soko hili.
Were really, really well positioned.
Hata hivyo, AGOA inajumuisha baadhi ya vikwazo vinavyozuia uhusiano wa kibiashara zinazoendelea, hivyo basi kupunguza ukuaji na uboreshaji wa bidhaa. Katika kufikia uwezo wa kikanda, inapaswa upanuzi na upatikanaji wa biashara.
In February, the African Continental.
Ningependa ifanye biashara zaidi. Kama tunaweza kuuza nje zaidi sanaa za Kiafrika, je, tunawezaje kuuza nje bidhaa zilizotengenezwa? Hata nguo, sio jeans tu, lakini ningependa kuona baadhi ya wasanii wa Afrika wanapata nafasi zaidi ya mauzo ya nje kama hayo na kushinda. Sijui kama hili linatokea, lakini wakati mwingine mimi huzunguka maduka haya na kuangalia vikapu vidogo. Wao wanauza baadhi ya bidhaa, wanasema imetengenezwa Rwanda na zingine zimetengenezewa Kenya au sehemu nyingine, lakini wakati mwingine kama inaweza kugharimu kama dola 20 au 50, lakini unaporudi nyumbani ni kama dola 2 pekee.
More of those kinds of creative goods at least as well.
Ingawa kuna msukumo mkubwa na uungwaji mkono wa kuongezwa muda kwa mkataba wa AGOA, uamuzi wa mwisho utategemea mazungumzo yanayoendelea ya kisheria ya bunge la Marekani. Ni mkataba unaolenga kuleta mabadiliko makubwa katika bara la Afrika, wafanyabiashara, wakulima, sekta ya elimu ikiwa ni pia ni baadhi ya sekta ambazo zinatarajiwa kunufaika kutokana na mkataba huu wa AGOA. Lakini pia viongozi wa bara la Afrika wametakiwa kujitahidi kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinatoka katika bara la Afrika ni za ubora wa Washington.
Putin mwenyeji wake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ushirikiano hivi leo yanayojumuisha ahadi ya msaada wa pamoja kama nchi zao zitavamiwa, wakati wote wanakabiliwa na mizozo inayoongezeka na nchi za Magharibi. Hii inaashiria kuimarishwa kwa uhusiano wa karibu baina ya Moscow na Pyongyang tangu Jamhuri ya Urusi ilipovunjika mwaka 1991. Putin alitembelea Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza katika miaka ya 24 wakati Marekani na washirika wake zikieleza kuendelea kwa wasiwasi kuhusu mpango wa silaha ambao nchi hiyo inaipa Moscow kwa ajili ya kujihami katika vita vyake na Ukraine. Kwa upande wake, Pyongyang teknolojia ambayo itaweza kuzidisha sitisho la silaha za nyuklia za utawala wa Kim na programu yake ya makombora. Maelezo ya ushirikiano huo haukuwekwa bayana kuimarishwa kwa kiwango cha juu ushirikiano wao.
Kuhusiana na hilo, shirikisho la Russia haliondoi uwezekano wa kujenga ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, kwa mujibu wa nyaraka iliyosainiwa leo.
Sina shaka kwamba mkataba huu wenye nguvu uliotiwa saini baina ya nchi zetu mbili utakuwa wenye tija, mafanikio na hasa ni wa kupenda amani na ulinzi, wenye lengo la kukuza na kutetea maslahi ya kimsingi ya watu wa nchi hizi mbili, ambao utakuwa na nguvu mpya ya kimataifa, usio na ubeberu, ukandamizaji, ubabe na madaraka kwa pande moja.
Na hivi sasa tuelekee katika chumba cha habari ambako Abdushakur Abud ametuandalia yaliyojiri katika mengineo duniani leo.
Wakili wa Marekani anatuhumiwa kuhusika katika jaribio la mapinduzi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema mteja wake aliteswa alipokuwa anashikiliwa na polisi. Taylor Christian Thomas mwenye umri wa miaka 21 ni mmoja wapo ya Wamarekani watatu kati ya watuhumiwa 51 ambao kesi zao zinasikilizwa na mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa. Wakili Carl Kwatangolo anasema Thomas aliteswa wakati maafisa wa usalama wa Kongo walikuwa wanamkamata baada ya jaribio kushindwa, na wamekataa kumpatia mkalimani kwa vile yeye hafahamu Kifaransa. Hapo Mei 19 watu waliokuwa na silaha walivamia nyumba ya waziri wa uchumi Vital Kamerhe wakati wa alfajiri na baadaye kujaribu kuvamia ikulu ya Rais Felix Tshisekedi iliyokuwa karibu. Vikosi vya usalama viliweza kumaliza jaribio hilo. Waziri wa afya wa Chad Abdul Majid Abdurahim amesema kwamba watu 9 wamefariki na zaidi ya 46 kujeruhiwa baada ya ghala kuu ya silaha ya jeshi la nchi hiyo kuwaka moto katika mji mkuu wa N'Djamena, akionya kwamba idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Anasema walipotembelea eneo la ajali hii leo wamekuta kuna baadhi ya mizinga haijalipuka na silaha nyingi tea. Milipuko iliyotokea baada ya moto kuanza kuwaka jana usiku ilitikisa majengo hadi umbali wa kilomita 7 na moto kuonekana kutokea maeneo mbali kutokana na ukubwa wake. Rais Muhammad Idriss Déby kwenye ujumbe wake wa Facebook ametoa rambirambi kwa waliopoteza maisha yao, waliojeruhiwa na kusema moto umedhibitiwa. Ghala hiyo inapatikana karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa N'Djamena na kambi ya kijeshi ya Ufaransa huko Chad, lakini maafisa wanasema hakuna uharibifu umetokea katika eneo hilo wala mtu yoyote kujeruhiwa. Zaidi ya watu 800 wanaotafuta hifadhi wamewasili Uingereza kwa maboti madogo siku ya Jumanne, ikiwa ni idadi kubwa ya siku moja tangu mwisho wa mwaka 2022. Hali hii inazidisha shinikizo kwa Waziri Mkuu Rishi Sunak kabla ya uchaguzi mkuu wa Julai 4, akiwa nyuma ya chama cha upinzani wa Leba katika ukusanyaji wa maoni na swala la uhamiaji likiwa wasiwasi mkuu kwa wapiga kura, na hivyo kuzuia kuwasili kwa maboti na kupunguza uhamiaji usio halali swala kuu na ahadi kubwa kwa Sunak kwenye utawala wake na kampeni zake. Takwimu za awali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uingereza zinaonyesha kwamba wahamiaji 882 waliwasili jana Jumanne na kufikisha idadi waliowasili mwaka huu kufikia zaidi ya 2300. Msingi mkuu wa mpango wa Sunak wa kupambana na wahamiaji ni kuwapeleka waliotafuta hifadhi Uingereza hadi Rwanda. Chama cha Leba cha upinzani kinachoongoza kwa asilimia 20 kwenye uchunguzi wa maoni kipata ushindi kitafutilia mbali mpango wa kupeleka watu Rwanda. Wagombea kiti wa viti vya bunge kwenye uchaguzi mkuu wa Ufaransa wako katika awamu za mwisho za kampeni kali za uchaguzi ulioitishwa mapema, ambapo duru ya kwanza itafanyika Juni 30 na duru ya pili kufanyika Julai 7. Waziri Mkuu Gabriel Attal Paris leo akifanya kampeni katika wilaya ya 14 akisema kwamba mgombea kiti cha bunge wa chama cha mrengo mkali wa kulia cha National Rally hafai kuongoza serikali. Akikabiliwa na upinzani kutoka pande mbili, kutoka vyama vya siasa kali vya kulia na vile vya siasa kali vya kushoto, Waziri Mkuu Attal anajaribu kuungana na vyama vya siasa za kati kuendesha kampeni yake. Kwa upande wake, Bardella wa mrengo mkali wa kulia katika kampeni yake leo amewataka Wafaransa wampatie wingi mkubwa wa kura ili, anasema, aweze kuleta mageuzi yanayohitajika nchini humo.
Haya basi, mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke hapo ulipo, bado tuna taarifa za kukuarifu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo Jumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Taarifa inayofuata hivi sasa ni kuhusu Uganda. Moja ya vikwazo vikuu vya wakimbizi wa Sudan kujaribu kujenga maisha mapya nchini Uganda ni lugha. Baadhi ya takriban watu 40,000 ambao wamewasili katika miezi ya karibuni walikuwa na wanajua Kiingereza kidogo, lakini hakiwasaidii sana kupata ajira ukiingia kwa urahisi katika jamii za Uganda. Kundi la kuwawezesha wanawake katikati mwa Uganda linajaribu kubadili hilo. Halima Athumani na Mukasa Francis wanaripoti kutoka wilaya ya Mukono. Hadija Riami anasoma ripoti yao.
Somo la msingi la Kiingereza linafundishwa kwa wafanyakazi wa zamani wa serikali na watoto wao. Wakimbizi hao wanaozungumza lugha ya Kiarabu kutoka Sudan ambao wana hamu kubwa ya kujifunza Kiingereza ili kurahisisha kipindi chao cha mpito nchini Uganda. Miongoni mwao ni Razan Abdul Rahim Muhammad, mhandisi wa kemikali na mama wa watoto wanne. Amekimbia nchini Sudan mwezi Machi. Muhammad alipoteza mawasiliano na mume wake.
Nataka kujiweka vizuri, kuwa na uwezo wa kuomba kazi yoyote ili niweze kuwahudumia watoto wangu.
Katika darasa la wanafunzi 50 wanahitaji walau miezi 3 kujifunza lugha. Asmahan Ahmed lazima achanganye Kiarabu na Kiingereza kwa wanafunzi wake kuelewa kwa urahisi. Kukiwa na vifaa vichache, mhandisi wa zamani wa majengo anafundisha somo la Kiingereza kwa sauti. Wakimbizi wengi, anasema, wanajifunza Kiingereza kwa kiwango kidogo shuleni wanapowasili nchini Uganda.
It was difficult for us to communicate and use it for
Ilikuwa ngumu kwetu sisi kuwasiliana na kukitumia kwa malengo ya kijamii. Tumeona ugumu kujieleza wenyewe, tunachofahamu, tunachotaka, tunachohitaji.
To explain ourselves that what we know, than what we want, what we need.
Daula Hussein Hassan alikoseshwa makazi kwa mara ya kwanza kutoka Sudan mwaka 2011 wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe. Aliomba hifadhi nchini Sudan Kusini, lakini mzozo katika nchi hiyo ulimsukuma na kuingia nchini Uganda mwaka 2014. Hivi sasa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Kanda Kiat kwa ajili ya kuwawezesha wanawake amekuwa akifanya kazi kuboresha maisha ya wakimbizi wapya wa Sudan wanaowasili. Hassan anaelezea kwamba mapambano na lugha ya Kiingereza amewaacha wakimbizi wengi wakiwa wamefadhaishwa bila kujali elimu yao na ujuzi wao.
They need real assistance.
Wanahitaji msaada wa kweli kujiweka vizuri katika jamii hii na kuhisi utu wao, kwa sababu mimi kama daktari siwaelezei madaktari wenzangu ninavyohisi kama mgonjwa, kwa sababu lugha ni kikwazo, na hapo inakuja aibu, na mengi ni kwamba utahisi kama unanyanyasika.
And a lot of you find you're like you are humiliated.
Kuanzia mwanzoni mwa mwezi Juni, Uganda imeandikisha zaidi ya wakimbizi 39,000 kutoka Sudan, huku asilimia 70 wakiwa ni wanawake na watoto. Paul Zidmudime, afisa mwandamizi wa hifadhi katika shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa nchini Uganda, anafanya kazi na serikali ya Uganda ili kuwasaidia madaktari na maprofesa wakimbizi wapewe leseni na kuidhinishwa.
Tumefanikiwa kupata wasifu wa wafanyakazi katika makazi ya Kiryandongo mjini Kampala. Tunafanya majadiliano na wafanyakazi wa Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Michezo ili waweze kufanya shughuli zao hapa nchini Uganda.
Being able to exercise an activity here in Uganda.
Hassan ana matumaini kwamba kwa msaada zaidi na upanuzi wa kituo cha mafunzo, wakimbizi wengi watakuwa na uelewa mzuri wa lugha ya Kiingereza ili kujitayarisha kwa kile ambacho hivi sasa kinaonekana kama mustakbali usiokuwa na uhakika. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na katika habari nyingine, wakazi wa mji mkuu wa Senegal, Dakar, wameanza kupaza sauti zao juu ya nini kinachotokea baada ya muda wa miezi miwili uliowekwa na serikali kuzuia ujenzi kwenye maeneo ya ufukwe kwa mji huo unapomalizika mwishoni mwa mwezi ujao. Wengi wanasema wamechoshwa na wanahisi hawana nguvu za kupambana na ujenzi usiosita katika maeneo wanayotegemea kukimu maisha yao. Abdu Shakur Abud anayo maelezo zaidi.
Xam nga pollution bi du la sonal.
Ibrahim Bathili anasema hatambui tena ufukwe wa maeneo ya mji mkuu wa Senegal ambako alikulia na kuishi huko maisha yake yote. Analalamika kwamba eneo zima limebinafsishwa na hivi sasa hawezi kufika baharini bila kulipa ada. Ujenzi umekuwa ukifanyika katika sehemu zote zinazozunguka mgahawa wake wa kienyeji unaoelekea upande wa bahari Atlantic. Hata hivyo, kufikia mwisho wa mwezi wa Aprili, ujenzi ulisita ghafla pale viongozi wapya wa serikali kuahidi kuhakikisha kuna uwazi na uhakika katika ujenzi unaofanyika.
Waaw, état bi nag moom ñoom jël nañ décision boo xam ne sénégalais yëpp.
Uamuzi wa serikali kusitisha ujenzi umekaribishwa na wakazi wote wa Senegal. Sote tumefurahia uamuzi huu na Wasenegali wote walikuwa wanatarajia jambo kama hili. Nina matumaini hali hii itaendelea na kwamba serikali haitakuwa na upendeleo. Tunahitaji mabadiliko kuhusu jinsi ufukwe unasimamiwa.
Waziri Mkuu mpya Ousmane Sonko alipokuwa katika upinzani aliahidi kuhakikisha kwamba majengo yaliyojengwa kwa njia zisizo halali yanabomolewa. Kutokana na kwamba mji mkuu wa Dakar unafahamika kwa miaka mingi kwa utulivu wake, umewavutia wawekezaji wa kigeni wengi na kushuhudia maeneo ya ujenzi katika kila pembe ya mji huu wa pwani. Ujenzi kwenye ufukwe wa Dakar umesababisha bei za kukodisha nyumba na maduka kupanda sana. Bathili anasema mara nyingi anaombwa na wawekezaji kumuuzia eneo hilo lenye mgahawa wake, lakini amekataa. Wakati mwenzake Bathie Fai anafukuzwa bila kupewa hata senti moja.
On a été chassés ici avec des lacrymogènes et tout, hein.
Tumefukuzwa na tulipolalamika tulirushiwa mabomu ya kutoa machozi. Sasa tungelifanya nini? Hatuwezi kupigana na wenye nguvu, huwezi. Lakini kwa upande mwingine, hisia zinakuambia huwezi kukaa kimya, maana unafahamu ni kitu chako, ni lazima turudishiwe.
Bathili anasema wanasubiri kwa hamu matokeo ya uamuzi wa serikali, ikiwa watalipa fidia au ni hatua gani itachukuliwa. Lakini changamoto ziko nyingi, wanasema wataalamu. Kwanza, tatizo kubwa ni hati kwenye daftari ya kusajili ardhi inayofahamika kuwa na matatizo na vigumu sana kwa watu kupata hati zao. Tume maalum iliyoundwa na Wizara ya Fedha kukabiliana na utakasaji wa fedha na kugharimia shughuli za kigaidi inasema kwamba majengo ya biashara na makazi ya raia hulengwa sana na wanaotaka kutakasa fedha zao, ikiwa ni kutokana na biashara haramu za dawa ya kulevya, uhamiaji haramu au rushwa. Mamadu Diangara, mtafiti wa sheria za umma katika chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop, anasema maafisa wa serikali huenda wakaruhusu ujenzi kuendelea kwa kuondoa orodha ya baadhi ya makampuni yanayojenga kwenye ufukwe wa Dakar.
Là, il appartiendra à l'État d'exproprier et d'indemniser à la fois
Kufikia hapa ni juu ya taifa kuchukua mali na kulipa fidia kwa wote, yaani thamani ya jengo na ardhi ambako jengo linapatikana. Ukiangalia uwekezaji unaofanywa na idara ya ardhi ya pwani DPM, utatambua kwamba ni uwekezaji mkubwa. Je, taifa la Senegal litakuwa na rasilimali za kutosha kuweza kugharimia fidia zote hizo?
Waziri Mkuu Sonko alitumia eneo lilokuwa linajengwa jengo kubwa Dakar mwaka 2020 kutoa ahadi ya kupambana na wanaovunja sheria ya ujenzi. Miradi hiyo imekamilika. Kuna majengo kadhaa ya maghorofa marefu yenye makazi ya watu wenye uwezo mkubwa. Hivyo wengi wanahoji ikiwa serikali itaweza kuchukua uamuzi kunyakua majengo hayo na kuwaruhusu watu kama Fai kubaki kwenye ardhi zao. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, tunaelekea karibu na ukingo wa matangazo yetu ya Duniani Leo, lakini kwanza tukupe taarifa za teknolojia ambapo watafiti katika jimbo la California hapa Marekani wanajitahidi kuhakikisha kwamba magari yanayojiendesha yenyewe yako salama zaidi kwa kutumia teknolojia ya kuwezesha kuona kila kona. Katika makala ya Logon wiki hii, mwandishi wa VOA Matt Dibble inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi.
Uwezo wa kuona kupitia kuta na vizuizi vingine katika siku za nyuma ulikuwa tu ni wa mashujaa katika filamu maarufu Superheroes. Sasa timu ya watafiti katika chuo kikuu cha Stanford, California inatumia miale ya leza kuviona vitu ambavyo havionekani kwa kamera. Vitu vinavyolizunguka gari kama kuta vinasaidia kujificha. Profesa Gordon Wetzstein ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Stanford.
There's a light source, there's a laser, it emits a
Kuna chanzo cha mwanga, kuna leza na hutoa miale ambayo husafiri kwenye eneo la tukio. Inagonga sehemu inaonekana ya ukuta hapa, inatawanyika nyuma ya ukuta. Kwa hivyo sensa haiwezi kuona kitu moja kwa moja, lakini baadhi ya miale inagonga kitu kilichofichwa na baadhi hutawanyika na kusafiri hadi kwenye kamera.
Wetzstein anasema kwa kupima muda ambao leza huchukua kurudi kwenye kamera kubaini umbo la kitu kilichojificha. Teknolojia hii inaweza kutumika kuboresha mifumo ya picha iitwayo LiDAR imaging ya magari yanayojiendesha ili kuyawezesha kuona mazingira yao kwa njia bora zaidi.
It can see farther ahead.
Inaweza kuona mbele zaidi, inaweza kufanya maamuzi bora na zaidi.
Better and more robust decisions. We don't want cars to see what we see.
Hatutaki gari lione tu kile tunachokiona kama wanadamu, tunataka magari yawe salama zaidi.
We want them to be
Shughuli za utafutaji na uokoaji ni mambo mengine ambayo yanaweza kufanyika kutokana na teknolojia hii.
Think about an earthquake. You know, people are
Fikiria kuhusu tetemeko la ardhi. Unajua watu wamezikwa chini ya vifusi.
any kind of opening, we could just shoot a laser in there, we scan the 3D environment of the scene and see if there are any people in
Ikiwa kuna mwanya wowote na tunaweza tu kurusha leza ndani, tunaweza kukagua kwa haraka mazingira ya 3D ya sehemu ya tukio iliyofichwa na kuona kama kuna watu wanaohitaji usaidizi.
Changamoto kubwa inayokabili timu hiyo ilikuwa ni kuchuja miale inayofikia kamera ili kuunda upya picha ya kitu. Mafanikio yalikuja na mfumo huu wa algorithm, lakini kutumia mfumo wenyewe katika mazingira ya kawaida itategemea mafanikio ya kiufundi ambayo bado kubainika wazi.
There's still a few challenges ahead.
Bado kuna changamoto chache huko mbele, lakini nadhani tulichoweza kufanya kuonyesha uwezekano wa wazo hili.
Mustakabali wa hilo huenda uko karibu. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Siku ya leo ulikuwa nami Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule utapata taarifa nyingine pia. Pia unaweza kutembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe ili kujifahamisha zaidi. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Asante sana kwa nasi leo.